Hicho ni ishara tosha. Tunaanza taarifa za TV47 Matukio, tukufahamishe ni yapi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini na vilevile katika rubaa za kimataifa. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, karibu tukufahamishe taarifa za hivi sasa, na ni kwamba Kanisa Katoliki limeanza rasmi msimu wa Kwaresma kwa kuadhimisha Jumatano ya Majivu kote ulimwenguni. Jijini Nairobi, waumini wamehudhuria misa katika kanisa la Holy Family Basilica. Askofu Mkuu Philip Anyolo aliyeongoza misa ya kwanza amewahimiza Wakristo kutumia msimu huu kwa tafakari na matendo ya huruma, huku akiwataka Waislamu heri ya Ramadhani. Amewataka waumini kuwasaidia maskini na kuonya dhidi ya siasa za chuki na mgawanyiko. Pia amesisitiza umuhimu wa kuzingatia maadili, kupambana na ufisadi na kushughulikia changamoto zinazoikumba jamii.
And I greet all people, the Christians, and even our brother Muslims whose day coincides with ours. As we start Lenten season, they also begin with the Ramadan, and it is a wonderful occasion that all of us are journeying back to the roots of our hearts, and the roots of our hearts is God Himself. So it's a journey that we invite all Kenyans, all people of goodwill, to journey back to God. And the only way we can do it is to go and revisit our conscience, our hearts, and our deeds in relationship to God and with other people through the services that we provide. It's a wonderful occasion for us as Kenyans to celebrate the spirit of prayer in which we interact with God Himself, to pray for our country, to pray for families, to pray for everybody.